Mwanangu, mbona una kelele hapa nyumbani?
Mizigo? Soke mshua kangalie mwenyewe mizigo aloacha. Koka cha kinyesi. Cha kwenda ni.
Sasa hivi jamani.
Baba, kazi yako hii
Kazi yangu mimi
Ah, Sakaya.
ndo nimetoka kuchukua maji ili nije kusukumizia mambo yaende.
mbona ufanani nayo mwanangu?
Ndo tulivyo tuemba.
Kiukweli nashukuru msaada wako. Kiukweli una roho ya peke yako. Wewe kweli ni jirani mwema. Yaani ile ilikuwa aibu kwangu. Nilikuwa nakwenda kuvuliwa nguo. Lakini Sakaya ukakubali kabisa kusema ule mzigo ni wako. Hivi kweli Kidodombi mimi ningejificha wapi? Ilikuwa aibu kubwa sana. Asante kwa hilo.
Sijali. Mimi kujitoa ndo kawaida yangu, ingawa wengi wanatakaga kunijumlisha. Ila pendi. Wengine wanatakaga kunigawanya. Pendi mimi.
Lakini Sakaya, kwa hili unafanya, nataka nikupe zawadi. Yeah, nakupa zawadi.
Usijali, wakati mwingine unajua inabidi uzivae aibu za mwenzio kwa ajili ya kumstiri.
Kweli.
Unaona kabisa jambo likiwa linaelekea sehemu mbaya, hasa ukizingatia we mgeni hapa, unaona. Bora mimi nifanye hivyo mwenyeji kuliko wewe, wangekuchukulia foreigner, wangekuchukulia mgeni msumbufu, ungeweza kujikuta unapewa notice mapema.
Tuachane na hilo. Sakaya, kuna kazi nataka nikupe.
Afadhali. Maana mimi jobless bwana. Utakuwa umeniokoa tulipo nipo tu hapa na ng'aa sharubu natia huruma. Kwa hiyo kama ukinipa kazi nitakuwa na uhakika tena kila mwezi chochote kitu kinaingia mfukoni.
Sakaya, nampenda Tatu. Namhitaji Tatu. Tatu namhitaji awe faraja wa moyo wangu. Lakini nikachunguza nikagundua wewe Sakaya ni educated. Nikikupa kazi unaweza kuifanya. Naomba unitongozee Tatu.
Yaani unamtaka
Namhitaji aingie humu ndani.
umkwao. No. Unataka pandisha ngazi za kwao waingie ndani kwako ambapo wamepajenga wao.
Ni kweli. Ni kweli.
Bana, hiyo mtihani umenipa mtihani. Lakini no sweat. Itanichukua muda. Naweza nikafanya hiyo kazi lakini itanichukua muda. So ninachojaribu kukifikiria hapa, je, nitaweza kumaliza kwa wakati?
Kivipi?
Kwa sababu mimi siku zangu za kuishi hapa zinahesabika bwana.
Unamaanisha nini?
Kwa maana kwamba mkataba wangu kuishi katika nyumba hii unaelekea ukingoni.
Ina maana unadaiwa kodi. Sakaya, Kidodombi na hela. Kidodombi na hela nyingi. Na kuahidi hiyo kodi nitailipa mimi.
We, utanilipia?
Nakulipia kodi.
Kama hivyo freshi.
Nakulipia.
Yani fresh, yani vyovyote unavyotaka wewe niambie tu.
Kwa unachotaka utanipa.
Chochote unachotaka nakupa.
Nashukuru.
Kodi? Unanilipia kodi?
Nakulipia.
Fresh hiyo.
Namhitaji.
Mmebaki wachache sana watu wa design yako.
Nakutegemea.
Basi mimi yule mimi nazungumza naye yani fresh. Kwa sababu nitakuwa nimekaa kwa uhuru sasa hapo sifikirii nini wala nini, sina stress yoyote, manake nitakuwa na focus na jambo hilo tu. Wewe si unachotaka wewe ufikie kula tu. Mimi nitenge chakula, nikunawishe, umeelewa? Wewe ufikie kula tu.
Ni kweli.
Nipige chenga mimi nihakikishe mpaka nimebaki na goli ndo nikupasie wewe ufunge.
Ni kweli.
Usijali, vitu vidogo hivyo, hivyo vitu vidogo sana. Ingekuwa mtihani ingekuwa nazungumza kwa niaba yangu, lakini kwa niaba yako wewe, hai, naweza hiyo.
Limepita. Jirani yangu, wewe ni jirani. Wewe ni jirani, jirani mwema.
Sawa.
Sisi ni ndugu. Limepita hilo.
Sasa inabidi kwanza tulikamilishe hili. Unajua mimi nimekuwa ni mmoja kati ya watu wanaoishi kimashaka huko.
Mashaka yupi huyu marehemu?
Yaani naishi kwa wasiwasi.
Ah,
Usije ukasema Mwabulambo sasa naye.
Unajua mwenye nyumba hata kama ni rafiki yako vipi, hata kama ni mtani wako vipi, ikifikia kile kipindi ambacho wewe unakaribia kumaliza mkataba, kodi yako inaelekea kuisha, na yeye pale ndo anapoanza kukata stori na wewe, anapoanza kukununia, anapokuwekea visilani visilani, ili tu itakapofika ile tarehe yako ya kulipa usimletee udugu, usimletee ushoga, usimletee urafiki, usimletee midhaa.
Wanasemaga mtu chake.
Kazi kazi, yani unampa hela yake, unaongeza mkataba. Tofauti na hapo atataka uame, yani ili aweze kukudai kwa nguvu, kwa hasira.
Kwa hiyo unatakaje?
Nimefika kwenye hatua hiyo. Kwa hiyo ninachokitaka mimi kutoka kwako, ili mimi niishi kwa amani, nisisumbuliwe, tutoke mimi na wewe mguu kwa mguu huu pru mpaka Maka, eti Maka mpaka kwa mwenye nyumba. Tukifika kwa mwenye nyumba, ujidhatiti wewe, umwambie kwamba hiyo kodi yangu utalipa wewe.
Sakaya, tatizo dogo kwa mzee Ndevu Mbili, kwa mzee mwenye nyumba. Hilo limepita na kuahidi tutaenda. Sakaya, mimi nina hela.
Ah, tunaenda eh?
Tunakwenda.
Ah, sawa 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 sawa,
Yaani usijali. Kwanza sasa kuwa huru. Umesikia eh? Sasa wewe kweli jirani. Ni jirani mwema.
kama Saidi.
Ehe. Sikia, nitakupa zawadi nyingine kubwa zaidi ya hiyo. Nitakupeleka China.
China. Kumbe China panawezekana kwenda eh?
Usijali.
Sasa mi sina duka, siuzi nguo. China kule nitaenda kufanya nini?
Kuzulula tu.
Ukamate udhurulaji kama huku? Ah, kumbe kule watu wanaenda wanadhurula tu. Ah, ndio maana hata wanamuziki, waigizaji wanapaonea China.
Sana. Nitakupeleka.
Bwana. Jamani.
Sakaya, enjoy yourself.
Asante. Bwana hela anatoa wapi huyu? Muda mwingi namuona ndani. Afu mbona ana sauti hii? Hii sio sauti ya kazi, anajisahau anaiongelea hadi huku katika maisha yake. Ila kanipa kazi ngumu sana. Bonge la mtihani. Lakini fresh. Taifanya, hamna jinsi. Kazi chafu, lakini kila mtu lazima aifanye. Lakini nasi ananitimizia langu. Akiwatimizi na mimi sitimizi, inakuwa tatu nitimizi. Akitimiza fresh. Najiweka mabomu tu, kwa nini? Huko mbele nitajua itakuwa. Mzee, tumekuja kwa ajili ya kukamilisha lile jambo, tumelipatia ufumbuzi
Swala gani?
la kodi. La kodi.
Haina shida baba, nyie nipeni tu hiyo pesa.
Ndio nimekuja hapa na Kidodombi kwa sababu yeye amevolunteer kulipa, kunilipia mimi.
Mzee wangu.
Kwa hiyo yeye ndio atakaye kupatia hiyo hela, maana yake yani usinisumbue tena mimi. Kwa hiyo nimemleta hapa kama kwa ajili ya kupaka rangi ya maneno yangu. Wewe sasa hapa manake utasikia kwa macho yako na utaona kwa masikio yako.
Mzee Ndevu Mbili. Nimekuja hapa na Sakaya kusema kitu kimoja. Kama alivyokuambia. Kodi yake mimi ndiyo nitakayelipa. Nitalipa kodi yake yote. Hamna tatizo.
Mimi nafikiri ndio umeileta pesa au?
Yaani leo ni malikauli tu. Ehe, leo malikauli. Mkono mtupu wa ulambwe. Ila pesa ndo siku nyingine atakugaia. Leo amekuja kuthibitisha kwa yeye ndo atakayenilipia. Kwa maana kwamba wewe hutakiwi tena kunikaba mimi. Kashatokea huyo mshambuliaji ukabe yeye, usiwe tena beki kwangu.
Sasa hiyo mimi kama vile hainihusu wanangu. We Kidodombi na Sakaya kama mmekubaliana kwamba mtalipiana kodi, mimi nachokijali mimi nilipe kwa wakati. Muda umefika, lipa kodi basi. Hata isingekuwa na haja ya kuniambia.
Mzee, kodi nalipa. Kuna mzigo wangu uko bandarini. Ukishaingia nikipeleka ofisini, mzunguko wa kwanza pesa yake na kukabidhi wewe. Mzee wangu, pesa nitalipa. Kwanza sasa Sakaya usimdai. Dili na mimi. Mimi ndo nitakayelipa.
Dodombi nina hela.
Yaani huyu hapa ana ofisi yake ya masuala ya makontena, wanayachukua yale makontena wanaya fast forward mikoani. Ndio maana akasema yakiingia makontena atakugaia hiyo hela.
Mambo mengi mimi sifahamu, lakini kikubwa mimi niipe kwa wakati.
Nitalipa kodi yake, sio miezi 6. Nitalipa miaka 3.
Wewe toa miezi 6, hiyo ya miaka 3 nigei mimi, afu mimi ndo nitachagua mimi mwenyewe sasa kama nitoe tena hapo au nitasubiria iishe.
Nimepita, kama ni hela nitakupa. Mimi hela ninazo. Dodombi nina hela nyingi. Nitalipa. Mimi nitalipa mzee.
Nyie kubalianeni wanangu, mimi wala hata sina neno.
Mimi nitalipa.
Kwa sasa mzee, manake sasa hapo tena usinikabe mimi tena.
Mimi ninachotaka nijue inalipwa lini hiyo pesa.
Kuanzia sasa
Forward wa kukabwa kashakuja.
Ninachotaka mimi nijue inalipwa lini, kwa sababu kukaba kuko pale pale. Mimi baba, hii nyumba napangisha.
Sasa si unamkaba yule?
mzee ndevu mbili, mimi nalipa. Kuanzia sasa Sakaya achana naye. Dili na mimi. Yaani huyu usimsumbue.
Lini? Lini?
Nalipa. Mzigo ukifika nalipa pesa. Mimi nina hela.
Sasa.
Nina hela.
We vipi babu? Afu eboya mimi nakuona sawa nifuatilia fuatilia. Nini sasa fuatilia fuatilia na nyuma? Na itikado anza uniletea sisi maandishi wala nini, sizielewi wala nini. Umesikia wewe? Nitakuja nikushengue, unamchekea chekea nani sasa? Unacheka cheka nini? Unamuonesha nani meno yako? Uliza mtaa mzima hapa, mtaa wote hapa mimi unanielewa. Yaani mimi ndo tatu mahesabu. Silembeshi wala sikwepeshi. Muone kwanza. Shika. Peleka ndani.
Dodombi. Dodombi.
Nani?
Mimi hapa.
Oh, Damima.
Mambo.
Samani nilikuwa nimelala.
Kama uko unaangalia TV?
Amna, unajua mwenzio nikijiseka boadi nalala na kumbatia mto. Si unajua I am sing boy. Ndio.
Pole sana kwa hilo.
Asante.
Sasa ndugu yangu, mimi nina shida.
Shida gani?
Kwa nimekwama ndugu yangu katika masuala ya marejesho.
Marejesho.
Kwa kuna shida 20,000 kama unaona niazime.
Damima, sisi majirani tupo close.
Sana.
Shida ndogo umepata.
Kweli?
Nakupa.
Asante.
Okay. Damima, inatosha au nikuongeze?
Inanitosha ndugu yangu.
Shika.
Mungu akujalie sana ndugu yangu.
Damima, sisi majirani, usijali, pesa ndogo kwangu.
Haya bwana, ukiwa usijali, siku mbili nitakurudishia.
Damima, kuhusu kunilipa usijali. Lipa siku yoyote, miaka, miezi, wiki, hata siku. Kuwa na amani.
Haya ndugu yangu.
Sawa Damima.
Umenifaa sana yani.
Sawa.
Ulizike leo na kesho.
Sawa Damima.
Haya bwana, mimi naenda.
Damima, sie ndugu.
Haya.
Damima atalipa kweli? Mbona kama sio mlipaji? Asipolipa mtiti wake ni mkubwa. Mimi ndio Kidodombi.
Vipi mwanangu saka?
Ah, mwanangu fresh, mwanangu unakwama wapi?
Si unajua pale Omboi kuna mazingira fulani kwa naika fresh.
Ah, mwanangu na unarocha kama hivyo mwanangu.
Ah, Omboi pale si unaelewa mwenyewe mazingira yake.
Nimeuweka kinyama hapa.
Ah. Ehe, nipange mwanangu.
Ili jambo zito.
Jambo zito.
Zito kuliko kabwe.
We. Sharibu nini?
Niharibu wapi mwanangu? Sijaharibu, swala la maisha, yani jambo la heri tu.
Yaani bwana eh.
Wewe si unamjua huyu Kidodombi?
Wewe Kidondomi umjue mwanangu, tunakaa naye hapo magetoni mwanangu, pika pakua ile baridi baridi nyumbani pale.
Yule bichi bora la mia juzi pale. Tatizo pale naye mgeni afu na mimi nikifika pale buyu kali sinaga baina mtu, si unajua?
Yule ndo Kidodombi.
Ah, kumbe ndo Kidondombi.
Kidodombi anatokea Idodomia. Idodomia design alikuwa anacheza kidumbaki. Sasa design yule pale yule ngoma iliyomtoa kidumbaki.
Ndio.
Yule ana hela, ana mpunga.
Ah, usiniambie.
Wewe usione tunaishi naye tu yule pale mwanangu kimaskini maskini yule design anafanya upelelezi ajue maskini wanaishi vipi. Shida ikoje, lakini yule shida haijui. Yule sio mwenzetu wewe. Sio mwenzetu kabisa yule unavyomuona yule. Yule katoboa tundu katusua.
Wewe usiniambie.
Tajiri yule. Yule tajiri mwanangu.
Maelezo.
Sasa nikwambie nini mwanangu? Alinipa chapati asubuhi sasa nimegandia huku.
Napenda sana mteremko.
Sasa si unajua kibongo bongo, mteremko muhimu. Sasa unajua nini mwanangu? Unajua Mungu akupi vyote. Yule kapewa utajiri, kuna vitu vingine hajapewa ambavyo pia ni muhimu. Umenielewa? Ndio maana unaona kuna matajiri wanalilia kwa Mungu kila siku wapate watoto. Matajiri hawana watoto wa kuwarithisha mali. Ushanielewa? Lakini hapo hapo Mungu jinsi alivyoweka sako kubwa katika maisha, kuna maskini. Maskini hawa wana mitoto hivi kibwena. Kwa sababu maskini si hawana starehe nyingine, kwa hiyo wanatotoa mitoto tu. Wakipata muda wa kupumzika wanatotoa mitoto tu. Umenielewa? Alafu hawajui watoto wataishi vipi. Hawana hesabu za mbali yani. Sasa katika hilo hapo kusema yote hayo, nia na madhumuni ni kufikishia ujumbe huu ambao nimeupata kutoka kwa yule bwana. Yule bwana anakutaka.
Uwe Sakaya. Mambo gani sasa tunaletiana?
Wewe tatuma hesabu, tumia jina lako katika kuhesabu hela. Haya maisha mwanangu, Mungu katuleta kwa vitu viwili. Kimoja kumwabudu yeye, kingine kutafuta hela. Umenielewa? Hasa wewe katika swala la kutafuta kumwabudu Mungu, Mungu ushamkataa. Sasa hivi unajikuta tupaki, japo wewe wa kike. Umenielewa? Kwa hiyo kwa sababu Mungu ushamkataa, basi tafuta hela tujue moja.
Ah, ndio maana yule boy akiniona ananichekea chekea, ananifuatilia fuatilia, simuelewi. Sasa mbona alikuwa hajasema?
We unafikiri angeweza kusema? Angeweza kusema unafikiri? Swala la mapenzi kitu nyeti wewe. Yule domo zege. Domo zege yule. Wewe sasa wewe fikiri yako hata kama mimi ndo ningekuwa nakutaka kukutamkia ningeweza unadhani? Fikiri yako ningeweza? Thubutu, nitawezea wapi? Mungu akupi vyote, Mungu ana makusudi yake katika kila jambo. Ndio maana kuna watu wanaitwa washenga. Mtu anapotaka kuoa wanatangulizwa washenga. Na washenga wenyewe kwa sababu ya ugumu wa jambo anaandika barua hivyo. Usifikiri anaenda kuzungumza, anapeleka barua. Yaani maneno yake yote anashusha kwenye karatasi. Kule anaenda kuliacha karatasi ndio liongea. Kipindi hicho yeye kashaacha kaondoka. Majibu yanakuja baadaye, hawamuoni usoni.
Sasa nini mwanangu? Fresh, mimi nimekuelewa.
Haya maisha. Ng'ombe huyo hapo kaje mwanangu, mchuna mkwangue. Tena kama umpendi ndio fresh mwanangu. Wewe hapo manake utakuwa unaangalia hela. Ukiangalia hela manake unaangalia maisha. Ukiangalia maisha yako mwanangu baadaye ni nini? Design utanifikiria tena mimi. Kwa hiyo manake na mimi maisha yangu ninakukabidhi wewe, unaweza ukayabeba design fulani yani.
Ila nini? Mimi nataka tufanye kitu.
Unataka tufanye kitu wewe? Kitu gani?